Tanzania nzima, hata kama sio Tanzania, baadhi ya mikoa ikawa bwana, hii ni party ama hii ni festival ya Bella.
Nashukuru sana. Kwa sababu ndo tunaipambania huu mziki, nafikiri album itoke tuone mwakani, ni wazo nzuri. Tutajaribu kutafuta wadhamini kwa sababu hizo zote inatakiwa kuwa na wadhamini ambao wanaweza kaweka nguvu kufanikisha vitu kama hivi, kuungana na bendi zingine za Tanzania itakuwa nzuri sana. Siona wenzetu wanavyofanya. Nandy huko anaenda na wenzake, Diamond anaenda na wenzake. Umeona, na sisi pia tuwatakia, lakini yote kwa yote pia itabidi kupambana pia, kukaa kwenye ramani, kurudisha rudisha zio nguvu. Sio mimi binafsi, sio mimi peke yangu, hata bendi zingine wanatakiwa wapambane ili vitu virudi kwenye ramani, hata kama ni ngumu, lakini lazima kupambana kuzirudishe, kutafuta njia gani za kupita, mradi huko kwenye ma YouTube views tazieleweke, ma stream huko kwenye ma TikTok, mzunguko iwe kidogo ya maana. Yeah, nafikiri tutafika tu siku moja pia tutakuwa na festival ya watu wa bendi. Yeah.
Tupe akapela basi
Maswali hayajaisha bado, twende nani? Angel.
Nina swali. Naitwa Angel Bushoke kutoka EFM. Swali langu linakuja hivi, ni kama ushauri. Umekuwa, hiyo ni ukweli ambao haupingiki, umekuwa kinara katika kusimamia kupambania muziki wa dance kwa muda mrefu sana. Ni kitu ambacho hakipingiki. Sasa basi, ushauri ni nini katika hii tasnia ya muziki wa dance, kwa sababu tunaona unapoelekea ni bado sana, lakini wewe umeweza kusimama na kutengeneza brand yako na kusimamia hata bendi yako ama hata wewe mwenyewe kama solo artist umeingia kwenye Bongo Flava, umeingia kwenye solo, kwenye Zuku, umeingia kwenye kila kitu, hilo tunaliona. Sasa je, na tukiangalia hata kesho kwenye tuzo upo utakuwa una perform, umeona? Ni kitu gani haswa ambacho unaona kinakuwa ni strategy ambayo umeitumia wewe na strategy ambazo zinatumika na wengine? Ni kipi ambacho wewe kinakufanya uweze kusimama na kutengeneza brand isishuke, ila wengine kwao inashuka? Wafanye nini ili tuweze kwenda sawa na wewe?
Hii swali ngumu sana. Hii swali ngumu sana. Huwezi kuwapangia watu maisha. Unajua huwezi kupangia watu wafanye nini. Nafikiri ni mziki, kila mtu lazima yeye mwenyewe. Unajua mziki lazima wewe mwenyewe nafsi yako wewe inakuambia vitu. Lakini anza kuwashauri watu kwamba wafanye nini, hii itakuwa ngumu. Naweza nikasema kitu kizuri, wale kwa wengine wakachukulia kwa vibaya, anataka kutufundisha. Sidhani kama na kitu kuwashauri zaidi ya kuambia tu tupambane, kwa sababu wasijidanganye, tupambane. Moja tu ambao naweza nikasema sio ushauri, ni kupambania mazoea, kuzoesha mapromota kufanya show za bure. Kufanya show za bure isiwe kama ndo identity ya bendi. Hata mimi kuna sehemu zingine naenda naweza kwa show ya bure, lakini haiwezi kuwa 3 au 2 kwenye show 100. Labda yule mtu kaamua kufanya promotion ya uzinduzi yake. Nataka niweke sawa kwa sababu mbona kwani yeye hajawahi kufanya hivyo? No, mimi kwenye show 100 inaweza katokea. Nasema kwenye show 100 inaweza katokea show 2 3. Labda kuna mtu anafanya shughuli fulani hivi, anataka a boost kitu labda sehemu eneo lake, labda kuna kitu fulani hivi amefanya kufurahisha wateja wake, ndio inaweza katokea. Hakuna kama msanii ambaye anasema kwamba afanyagi show za mlango bure, inatokeaga, zipo, lakini isiwe kama identity, isiwe kama identity kwamba bwana chochote kinachokuja pale naenda kupiga sehemu najua ni mlango ni wazi. Hiyo ndio mbaya. Nafikiri hiyo ndio inafanya muziki isiwe na thamani. Kwa hiyo hiyo tu kitu kwa watu wa bendi itabidi wazingatie sana. Wazingatie sana. Kuna vitu vingi vya kushauri, lakini zingine ukisema itakuwa kama na wakosoa, lakini vitu vingi sana, kuna mapungufu mengi sana. Unaona? Lakini sidhani kama kila kitu ni kuongea tu.
Yeah, kuna vitu vingi. Hii nyingine iboa tuache. Ehe. Nafikiri tumemaliza. Tumemaliza eh? Asanteni sana. Tumemaliza salama. Nawashukuru sana. Basi nifunge neno la mwisho eh? Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kufika leo kwenye hii mkutano. Lengo ni mfikishie kwa jamii kwamba album yetu imetoka ya Rumba, na nimesimama hapa kama mmoja wa watu ambao wanaamua kupambania muziki wa dansi irudi kwenye ramani, kwa sababu ni muziki mzuri sana. Kwa hiyo tunahitaji support za nyie ndugu waandishi, ma DJs, ma presenter. Tupambane, tupambane, nafikiri pataeleweka. Muziki huu mtamu itarudi kwenye ramani. Asante sana.